Tuko Dodoma na tumekutana miongoni mwa wasanii wa filamu Tanzania, ni mkongwe, lakini sasa hivi wewe unajitambulisha kama mkada kabisa. Labda pengine utuambie kwa Dodoma, wewe kuwa kada, wasanii, sanaa, utekelezaji wa ilani, unaona nini kwa hiki ambacho kinaendelea katika Chama cha Mapinduzi Tanzania Taifa?
Well, kwa chama chetu cha Mapinduzi kwa kweli tunaona mwanga mkubwa mbele, na tuseme tu Chama cha Mapinduzi kitaendelea kuwa chama kikubwa cha kwanza nchini Tanzania, lakini pia barani Afrika kitaendelea kuwa namba moja kwa namna nzuri inavyofanya mambo yake. Ukifikia siku ya kuchaguana, tunafuata sheria, tuna maoni, tuna kadhalika na kadhalika mpaka kufikia hapa tulipo. Lakini pia ukiangalia unavyosomwa utekelezaji wa ilani hapo, unaona wow, mambo ni makubwa sana. Kwa ndugu zetu wa Zanzibar umeona kutoka bilioni 11 plus kwenye elimu mpaka 33 plus, ni zaidi ya asilimia, imezidi asilimia 100. Umeona? Kwa hiyo ni kazi nzuri sana. Haya, huku kwetu bara kwa Daktari Samia Suluhu Hassan ndio balaa tupu. Mimi mwenyewe ni shahidi, mimi ni diwani wa kata ya Mbweni. Peke yangu katika kata ya Mbweni ni tangu nimeingia mpaka sasa nimepokea zaidi ya bilioni 41 plus kwa maendeleo ya kata yangu. Nimepewa mabarabara, nimetengenezewa mitaro, vituo vya afya, umeona mashule. Kwa hiyo niko vizuri. Ni ukweli nikisema ilani inatekelezwa, mimi ni mhanga, ni shahidi kwamba ni kweli ilani inatekelezwa.
Kwa kauli nyepesi ni kwamba anatekeleza.
Anatekeleza kwa asilimia nyingi sana. Hata ukiangalia kuna miradi iliachwa kabla haja nani. Nilikwambia atapita mtu. Hata ukiangalia tangu amekuwa rais kuna miradi ambayo ilikuwa imeanzwa, umeona. Yeye amekuta robo kamaliza, mingine nusu kamaliza. Yaani ile kazi iendelee, ni kweli anaendeleza kazi Yes.
kabisa. Tuzungumzie kwenye kata yako. Kwa namna ulivyoeleza ni wazi kabisa kwamba mnanufaika na utekelezaji wa ilani kwa maana ya mwenyekiti anachokifanya. Hebu tuambie kwa hiki kinachoonekana sasa hivi, mnaziona dalili za kushinda kwa kishindo?
Kwa Chama cha Mapinduzi? Hilo baba halina mjadala. Chama cha Mapinduzi tunashinda kwa kishindo, halina mjadala babangu. Unajua unaangalia kwenye serikali za mitaa. Serikali za mitaa kule tumepiga. Yaani tumepiga mpaka wanatia huruma. Haya, serikali kuu wenyewe kwa wenyewe ndio hao wanaanza kulumbana. Umeona? Sasa kama ni hivyo hata wafuasi wao na wao, na ukiangalia na utekelezaji wa ilani ulivyotekelezeka, hakuna anayependa kuishi kwa shida. Hakuna anayependa tabu. Anaopenda kuishi kwa amani na raha atachagua Chama cha Mapinduzi. Na ukizingatia aliyokaa mbele ni Daktari Samia Suluhu Hassan kwa aliyoyafanya, huruma yake, upendo wake, umeona, na katikati alivyotukimbiza na kwenda sawa na tunajimwambafai namna hii, ni nani atachagua chama kingine? Kwanza atashinda kwa kishindo kwa asilimia ambayo hazijawahi kupatikana. Rais Samia Suluhu atashinda kwa kishindo ambacho watu wote watashangaa na dunia itashangaa. Lakini wabunge na madiwani watashinda sana kwa Chama cha Mapinduzi kwa sababu wametekeleza au wametenda walioahidi. Yeah.
Sawa. Jana tumeshuhudia miongoni mwa kilichokuwa kinasubiriwa kwa hamu kwa maana ya nafasi ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi bara imejazwa na ndugu Wasira, na huyu ni mkongwe katika siasa na ana rekodi nyingi za kutumikia chama lakini na serikali pia. Kwako wewe kama kada, unadhani nafasi ya makamu mwenyekiti kujazwa na Bwana Wasira tunakwenda pazuri na msaada utakuwa ni mkubwa katika chama?
Niseme definitely yes. Mzee Wasira ni gwiji. Mzee Wasira ana uzoefu. Mzee Wasira anapita popote kwa asili yake kama Mkuria, kwa uwezo wake, elimu yake, experience ya muda mrefu, yani anatuvusha kiurahisi sana, kwa sababu hakukaa kimya. Pamoja na kwamba watu walikuwa wanaona yuko kimya, lakini ni mshauri mzuri. Mimi pale ni mkazi wangu pale Mbweni. Mimi kama diwani pale, unapokuwa mikwamo kidogo, ukienda kumsalimia tu unapata mawaidha ya kutosha, unapata sehemu ya kupindapinda, anakunyosha, anakukazia sehemu, mkienda vizuri anakuambia hapo twende. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwanza anaingilika, msikivu na ana hekima za kutosha. Kwa hiyo kwangu mimi kwanza nimefurahi zaidi kuwa yeye, kwa sababu atatuunganisha na tutaenda vizuri kirahisi zaidi kuliko mwingine. Waliochagua ni wape kongole sana.
Ambao ni wajumbe sasa. Wamepitisha wao, waliona hamna wasiwasi hapa. Hebu tumpitishe.
Bwana we. Ile jembe yani haina haipingiki.
Haipingiki. Watu hawamjui vizuri, lakini wapekue pekue, ukimsoma Wasira vizuri utasema wow, huyu ndio mwenyewe na anaheshimika. Umeona? Akikaa pale anazungumza kitu anachokijua, amekiishi kwa muda mrefu. Yule ameishi Chama cha Mapinduzi, mzee Wasira. Kwa hiyo sisi kwetu sisi tunabuyanga tu, tunacheza cheza tu, tuna enjoy tofauti na wenzetu. Yeah.
Kabisa. Tumeona ushiriki wa wasanii katika shughuli za kichama na tunaamini wewe unaweza kuwa unapata unaweza kuwa unaiona taswira ya msanii, chama, utekelezaji wa ilani kwenye uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Unadhani ushiriki wa wasanii ni wanaona kabisa mwanga, wanaona tusijiweke mbali na njia za maendeleo, ama wewe uliweko huku unaona kabisa kuna sababu za msanii kushiriki moja kwa moja kwenye shughuli za kichama?
Wasanii kuja kwa kasi ni imani yao kubwa. Daktari Samia Suluhu Hassan, hasa sisi waigizaji, ni mwigizaji kwetu tumempa namba moja kwa sababu kwa nafasi yake iliyokuwa awaambie watu wa usalama sogeni kidogo nishutiwe. Umeona eh? Amekaa mbele ya kamera, amerekodi, ameleta kwa sinema yake ile amerudisha utalii kwa wingi sana. Umeona? Kwa hiyo sisi kwetu tuna faraja hiyo kwamba anafanya kazi tunaoifanya na alijaribu pamoja na ugumu kutokana na madaraka yake kuifanya ipasavyo. Haya, ukija sasa kwenye mirabaha tunakwenda mikopo kwa wasanii, ni yeye huyu mama wa watu. Umeelewa vizuri? Yaani tunaishi kwa amani, tunaalikwa, yani unakaa na kiongozi mkubwa alafu anakutambua. Umeona? Anatutambua, anatujali, mambo yanakwenda kwa uzuri, kwa sababu mwanzo ilikuwa sanaa ni burudani, lakini sasa hivi pamoja na burudani ni biashara. Umeona? Sasa kwenye biashara sisi yani tuko vizuri, na hata hao wanaosema sijui wanaitwa sijui ma Freemason, hakuna Freemason, ni mijipesa wanaojichukulia mijipesa kwa show zao. Hey, we mtu ana mikataba ya kutengeneza tamthilia, lazima uwe na pesa. Tamthilia ina pesa sana. Wenzetu wanamuziki wana pesa sana. Watu yani sanaa imefunguka na tumepewa viongozi, tumepewa kijana mwenzetu yule Mwana FA. Umeona? Anatuelewa, ukimwambia kitu anakuelewa, akikifikisha kule mambo yanakuwa ni mepesi na tunaishi kwa raha. Kwa hiyo ni lazima mtu yeyote asapoti. Yaani utake usitake utakuwa mbishi tu. Utakuwa mbishi tu kusema kwamba serikali haijali wasanii. Hapana, inatujali, inatujali sana tena.
Umeshawaza pengine kupanda nafasi udiwani ndiyo, lakini pengine usogee pakubwa zaidi ili uhudumie umma wenye idadi kubwa ya watu?
Labda hiyo tumwachie Mwenyezi Mungu. Kwa sababu mimi sikupangaga kuwa diwani, lakini nimekuwa diwani. Ni mambo tu ya Mwenyezi Mungu, unapata mwongozo, unajikuta uko hapo na kuwa hapo. Lakini sisi tunafanya kazi kwa uadilifu na wakubwa watatuona. Unaona kama tunafanya vizuri au vipi, basi unaweza kuambia basi kaa na hapa, lakini vinginevyo tunashukuru kwa hichi tulichokipata. Asante.
Shukrani sana.
Asante All right.
Asante sana.